Wewe unaona machawa sasa hivi wanavyohangaika kwenye mitandao ya kijamii kila siku kumpapatikia papatikia mtu kama mume wake, yani fulani fulani nini wewe? Wewe wa kiume sawa, ndio nesa uchawa wako. Hizi mambo haya mambo ya mitandao tu. Itafikia wakati mwenyewe utajiona bonge la bwege. Ah, kumbe mimi nilikuwa bwege sawa, umevimba na kila kitu. Lakini mtu ulikuwa umekaa unaongea upumbavu tu, ujinga ujinga ujinga. Itafikia stage baadaye mwenyewe utakaa utajiona wewe ulikuwa bogazi tu. Kwa sababu wewe uli ugali mpaka umshobokee mtu. Vimba kimpango wako. Babu, maisha yapo tu, kama ipo ipo, hamna hamna. Huyo unamuona bosi alianzia wapi? Wewe unashindwa wapi? Sawa, uchawa upo, lakini sio kwa staili kama unaitaka wewe. Ndio huo tunaozungumzia uchacha mwiba. Haya, mimi nakupiga vyombo na kupiga vyombo, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nini? Babu, kuwa makini, watu watakula dogo lingi. Mimi nakwambia brother, kuwa makini.
Moja kati ya kitu ambacho I wish ungeniona namna gani nafurahi kufanya interview na huyu jamaa, kwa sababu kwanza hakuchoshi na lazima ufurahie maneno yake. Hivi bunduki macho ama macho bunduki, maneno nayatoa wapi mwamba? Design kama una maneno fulani mepesi, lakini ndani yake kuna busara. Nini siri iliyojificha nyuma ya maneno yako bro?
Siri kubwa ni kwamba mtu yoyote aliyetokea katika maisha ambayo kidogo mkono mfupi, huwa tuna changamoto nyingi sana kwenye maisha ambazo tunakutana nazo.
Lazima ujitafute kila engo.
Umeona bwana, kila engo. Najua mtu ambaye anakaa uswahilini huwa kuna maneno mengi. Yaani hata uwe mtu wa imani, kusema kwamba mimi labda mimi ni mtu wa imani, ile dini ile kindaki ndaki, lakini itafikia wakati imani na yumba babu. Mtaani mtaa tunaishi sisi mitaa mizito. Umeona bwana, huyu mtoto tu wa makamu kama haya, hizo password anazokutolea wewe hadi wewe mwenyewe unastaajabika, unabaki kwa mdomo wazi. Sasa, huyu mtoto vipi huyu? Huyu mtoto anafundishwa, huyu mtoto yani uelewi, yani kwamba ni vitu ambavyo sisi tunaishi navyo. Kwa hiyo unakuta ndio maana sometimes ugumu wa maisha nao kutafuta ugali sometimes ili upate ugali na elimu yenyewe ndo kama hivyo unavyojua wengine, unakuta kidogo mtihani. Umeona bwana, lazima kidogo uwe maneno mengi na umji ili ufike lazima uwe maneno mengi. Wewe unaona machawa sasa hivi wanavyohangaika kwenye mitandao ya kijamii kila siku kumpapatikia papatikia mtu kama mume wake, yani fulani fulani nini wewe? Wewe wa kiume sawa, ndio nesa uchawa wako. Hizi mambo haya mambo ya mitandao tu. Itafikia wakati mwenyewe utajiona bonge la bwege. Ah, kumbe mimi nilikuwa bwege sawa, umevimba na kila kitu. Lakini mtu ulikuwa umekaa unaongea upumbavu tu, ujinga ujinga ujinga. Itafikia stage baadaye mwenyewe utakaa utajiona wewe ulikuwa bogazi tu. Kwa sababu wewe uli ugali mpaka umshobokee mtu. Vimba kimpango wako. Babu, maisha yapo tu, kama ipo ipo, hamna hamna. Huyo unamuona bosi alianzia wapi? Wewe unashindwa wapi? Sawa, uchawa upo, lakini sio kwa staili kama unaitaka wewe. Yaani kuna uchawa mwingine hadi umepitiliza. Wenyewe wanasema kuna usemi mmoja, ukiongozana na mwizi naona kuwa mwizi, au sio bwana? Ukiongozana na mtu ambaye ana imani ndani yake, ni mtu mcha Mungu, basi na wewe imani lazima itakujia, utaingia miongoni humo. Na ukiongozana na mtu mwenye hela, na utakuwa na hela, au sio bwana? Sasa je, unaongozana naye na huyo mtu mwenye hela, unaongozana naye kwa staili ipi? Unataka akupe michongo?
Si ndo uchawa?
Anataka akupe michongo? Je, una msingi? Una msingi. Umesoma? Labda umesoma, akili iko vizuri. Sasa pale unatumia kile kitu ambacho amechokupa wewe Mwenyezi Mungu, ukae ukitumie ili na wewe upate ugali wako. Lakini sio kukaa kubwabwanya bwabwanya maneno ambayo ajabu ajabu, yani ili mradi tu upewe 500,000, 600,000 au milioni 1 uende kula na familia yako. Huo ni ujinga na ni uzembe katika maisha. Unachelewa blaza. Sikufichi nakwambia.
Lakini wanasema ni njia ambayo inafanya, kwa mfano basically Baba Levo amejitangaza kabisa, yeye ni blue chawa, yani humwambii kitu. Anasema ana majumba, anajenga jumba kubwa saizi la gorofa, magari, na juzi kapewa zawadi na Diamond Platnumz baada ya mtoto wake kuzaliwa. Anasema uchawa unamlipa, anapata pesa ambayo ni kubwa kuliko mshahara wa msomi.
Babu, asikudanganye mtu, hizo ni drama tu za mitandaoni. Mimi mwenyewe naweza nikavimba hapa, nani ananijua mimi? Lakini mtaani kwangu ndo ananijua kwamba ule pale mwamba maisha yake ugali na nguru, mchuzi mate. Anapolala mvua ikinyesha anaweka sufuria huku na huku, au sio bwana? Haya mambo ya mitandao babu. Watu wanakaa huko ndani ndani huko, hawamjui Baba Levo vizuri, au sio bwana? Hawamjui fulani vizuri, au sio bwana? Lazima ujibrand kwenye mitandao ya kijamii, akiangalia mingongo yake amevaa nini, sawa, hatujui maisha yake kiundaki ndaki ndani zaidi, lakini tukija kwenye uasilia zaidi wana maisha magumu Tu maisha ya usanii ni maisha kujiblandi. Hakuna watu wanaishi maisha magumu kama wasanii. Majina makubwa lakini sehemu wanazokaa huruma. Unaweza kukuta mtu anakuambia ile nyumba yake, lakini kumbe mwisho wa siku au sio bwana kapanga, au mwisho wa siku labda kuna bosi tu kutokana na ule uchao chao wake, ndo kama hivyo unavyosema. Kwa sababu chawa bwana, mimi naona kama ni mtoto wa kike tu. Kwa sababu wewe mwanamume mwenye akili yako huwezi ukawa chawa bwana wewe. Wewe mwanamume mwenye akili yako timamu, umekaa umesimama vizuri, unaweza kujua kuwa chawa kweli blaza? Nikuulize hata wewe. Yaani unakuwa chawa tu kizembezembe, una elimu yako au sio bwana, una nguvu zako, alafu wewe tunakuja kuwa chawa. Hivi kweli inakuingia akilini? Chawa ukizidi sana matokeo yake ndo yale tunaozungumza. Yaani unaweza kaambia bwana ya huyu mtu bwana mshumaa huyo bwana. Utakataa nini na kati muda wote bene bene tu kwa mtu hivi Unataka nini? Labda mchicha mwiba, si tunajuaje? Labda sangine chicha mwiba wa mtu. Kwa sababu mtu mwenye akili yako timamu hauso bwana, huwezi kuishi mazingira kama hayo. Una elimu yako vizuri. Vimba kwenye kitu chako, kipromote kitu chako. Sawa, niko na fulani ana jina bwana, mwanangu mimi bwana mwenyewe nataka nifike mjini bwana, mimi na biashara fulani. Mwanao si yuko juu, jina sinang'aa bwana, fulani fulani bwana anajua akipost kwenye akaunti yake mimi nitafika mjini. Ndio maisha, unatakiwa utumie plan B, so plan muda wote bene bene. Hayo sio maisha. Vijana na yumba. Mimi nasema wote machawa wote michicha mwiba. Asikudanganye mtu blaza. Machawa wote ni michicha miba. Asikudanganye mtu. Kwa lugha nyingine nasema mishumaa tu. Jongoo anapanda mtungi ndo wao sasa. Sikudanganye mtu blaza.
Hii ngumu kumeza bwana. Anaitwa jina lako mimi napenda utafuta utamke mwenyewe.
Bunduki macho.
Wewe ni Bunduki Macho bwana, ameamua kufunguka kiundani zaidi mpaka naogopa, lakini sometimes lazima vijana sisi wenyewe tuambiane ukweli pasipo kuogopa chochote, kwamba inafikia hatua sasa binadamu anageuka Mungu, yani mtu anamwabudu mpaka sopoa. Anyway, Bunduki Macho, mwisho kabisa una kipi cha kushare na Watanzania lakini na watu wote ambao wanakutizama nje ya Tanzania?
Mimi cha kushare kwa baadhi ya Watanzania wenzangu, kwanza ni kujiamini katika maisha tu. Kitendo cha kwamba kuwa na mikono iliyokuwa kamili, unaona, unapumua, afya yako vizuri, ni utajiri tosha, sio kitu kingine chochote. Hizo zote tunazoziona, magari nini, amali tu ambazo tunaziona katika uso wa dunia. Umeona bwana? Kwa hiyo ifike wakati vijana wasiishi kwa sababu ya watu fulani fulani, eti kwamba huwezi kupata hela mpaka uwe chawa. Mimi nasemaje? Kwa yoyote ambaye anataka maisha ya kuwa chawa, huyo ni mchicha mwiba. Sikufichi, nakwambia ukweli. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu gani? Na vijana wengi sasa hivi hata ukienda mabaa unakuta mtu sometimes, hadi sisi baa zetu hizi changanyikeni tunaona hadi aibu. Samahani kwa watu ambao kidogo mna imani. Tunaona hadi aibu. Mtu unakaa unaagizia labda kabia chako kamoja, umekaa unakunywa ukasema kwa sababu hapa niko peke yangu, ngoja niagizia hata nyingine ipo ipo ili nipate kuzimua kidogo. Unakuta hata mtu alipotokea hapa jui, mara anakuja anafungua, naye anajifanya anakujua, mara nini na nini, udananda unakuwa mwingi, kufanya kazi hata ndio huo tunaozungumzia uchicha mwiba. Haya, mimi nakupiga vyombo na kupiga vyombo, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nini? Babu, kuwa makini, watu watakula dogo lingi. Mimi nakwambia blaza, kuwa makini. Sikufichi blaza, watu watakula dogo lingi. Maisha hata
Wakuta unaamka asubuhi kapete akapo.
babu, unaweza kashangaa kama mlio ulikuwepo mlio mdogo wa pikipiki, unashangaa tena mlio wa semi. Au sio bwana? Wengi wanaishi kwa staili hiyo. Mimi bwana na kusema kwanza pongezi zangu zote na wapa wote wapambanaji ambao sio wadananda. Sio wadananda. Fursa ziko nyingi na hakuna nchi nyepesi kutoboa kama Tanzania. Hakuna, sikongope mtu. Blaza, mimi nakwambia. Sijui mtu nakuta namzungumzia Harmonize, huyu sijui mtu anamkuta namzungumzia Diamond, huyu mtu sijui anamzungumzia Alikiba, sijui mtu anamzungumzia nani, sijui nini. Nani? Ya nini? Tengeneza brand yako, mbona fursa ziko nyingi? Watu wanaumwa babu. Inawezekana wewe unajua dawa pumu, mwingine haijui. Jamani, hii dawa pumu ukiitwanga, ukizima na makaa matatu ya moto, mtu akinywa kikombe chake kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni, kama ile asma ilikuwa na mbana, ngoma inaachia. Watu wanaumwa blaza, sio kila siku watu wanakaa kutaka kusikiliza au naniliu tu mambo ya wasanii wasanii. Tuposti vitu ambavyo vitawafanya watu kidogo tuwape elimu zingine zingine. Tusitumie hizi simu vibaya kwa mitandao ya kijamii, au mtu tu ndo kama hivyo tunazungumzia anakosa fursa na anaamua kutaka kuacha. Tunapoteza nguvu kazi ya Tanzania bwana.
Ifike wakati tukae tuzungumzie mambo ya maendeleo. Sio kila siku tunakaa hao hao tu, huyu kaka huyu hichi uchi, sijui katukana nani, sijui tunaonyeshwa kipaja, tunataka kukiangalia kile kipaja mpaka mwisho wake ulipoishia. Kile kipaja kimeishia wapi? Kipaja hiki hapa hiki. Kipaja chako unakizumu kabisa, unakiangalia kina upele hiki. Kina upele. Ngoma hana upele huyu. Unakirudisha tena. Yaani unataka kujua ile ndipo moja kwa moja. Aise, sio maisha bwana. Jamani tufanyeni kazi jamani.
Aise, sio maisha bwana. Jamani tufanyeni kazi bwana. Shukran sana brother, it's been a good time and amazing time kuwa na wewe. Una maoni gani hapo ndugu mpenzi mtazamaji? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau moja kati ya kitu ambacho napenda nikisisitize alichokizungumza mwamba hapa. Angalieni hizo bia za bure jamani. Angalieni hizo bia za bure. Unaweza ukakuta ukapoteza ring, yani akwambia dogo ring. Anyway, hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha hapo kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe Hatua TV with you.